Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Vyombo vya habari wanaongoza vile vipindi vyote na wamiliki wao, watu wote mashuhuri waliotengeneza magrupu mbalimbali kuhakikisha kwamba Taifa Stars inapata watu, tunashinda. Lakini pia watu wengine waliohangaika, tutakutana siku ya Ijumaa na tutakuwa na party maalum itakofanyika hapa Serena, na idadi yao tunategemea sio chini ya watu 1000. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa sherehe ya kamati ikiwapongeza wadau wote waliofanya kazi na kutupatia ushindi wa Taifa Stars. Na ndani yake tunategemea kuwa na makampuni yasiyopungua 50, na kila kampuni litanunua meza moja kwa shilingi milioni 10, na meza hiyo itakuwa brand, tutaibrandi kwa kampuni yako. Ukifika pale ufili kampuni yako. Na mpaka leo tumepata baadhi ya media nyingi zimekubali kurusha live ile tukio. Maana yake njoo, na tuna kamati ambao dada Teddy yupo, yuko ndugu yangu Patrick anayesimamia, wako wajumbe ambao tunataka kuhakikisha kwamba Ijumaa iwe ni usiku wa tofauti. Najua Jumapili iliyopita ulikuwa ni usiku wa tofauti kwa ndugu zetu katika maeneo kadha wa kadha, lakini tukasema na sisi tulikuwa kwenye hangover ya ushindi, Ijumaa itakuwa ni siku yetu ya tofauti. Kwa naomba nichukue fursa hii kukuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba meza moja tutakayoiuza shilingi milioni 10 itanunuliwa na makampuni, na makampuni hayo hayanunui ile meza kwa ajili ya chakula. Chakula tunahangaika sisi wanakamati, lakini milioni 10 itakuwa ni deposit tunayoiweka kwenye account purpose kwa ajili ya kuhakikisha Taifa Stars inashinda huko tunakokwenda. Ushindi wetu hatutaki uishie tu uwanja wa Taifa, tunataka twende kwenye mazingira ya kwao na tukawapige ugenini. Na kwa sababu hiyo pia Mheshimiwa Rais, nikutaarifu kamati yetu ambayo uliteua wewe, tumeshajipanga na leo tumepokea makampuni kadhaa ya ndege ambayo yamekubali kutushushia gharama ya usafiri wa ndege kwa tiketi kutoka hapa kwenda Misri na kurudi hapa. Kwa hiyo tutawatangazia siku ya Ijumaa makampuni gani yaliyokubali, na tungewaomba Watanzania na washabiki na wapenzi wa mpira tuanze kukata tiketi mapema. Tunataka Misri, kwa lugha nyingine mashabiki au Mkapa, uwanja wa Mkapa uhamie Misri, ya kwamba kule wakaelewe ya kwamba Watanzania wameamua na wanaweza. Na nimefuatilia baadhi ya mazungumzo, nimekuja kugundua Misri kuna Watanzania wengi pia na kuna vijana wengi wanaosoma kule. Kwa hiyo na sasa communications zinaendelea, hatuna haja ya kufikia kwenye hoteli, tutaenda kukodi apartment nyingi za kutosha. Nataka twende tukiwa wababe, kwa sababu sisi kupitia timu tulionayo na namna ambavyo vijana wetu wameonyesha, hatuna sababu ya kurudi nyuma. Sasa ni mwendo wa kuchukua kombe la Afcon, na uhakika Taifa Stars inaweza kupeperusha bendera na Misri ikatambua Tanzania tunao watu. Kwa nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote, wapenzi wote na makampuni yote ya kwamba mawasiliano yapo na mtaanza kupata simu kuanzia leo ya kuhakikisha kwamba siku ya Ijumaa tunafanya vizuri. Lakini sio tu hapo, tunaanza kujipanga na safari ya mwezi wa 6 kuelekea Misri, ya kwamba hata yule ambaye hana pesa ya mkupuo ana uwezo wa kuanza kulipa taratibu, na kamati yetu itacoordinate visa, kamati yetu itacoordinate kila kitu, na tunafanya mawasiliano kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa Mheshimiwa Waziri Profesa Kabudi kuhakikisha kwamba balozi wetu wa Tanzania nchini Misri anatutafutia sehemu ambako tutakuwa na mtaa wetu pia utakaojulikana kama ni mtaa wa Taifa Stars kwenye mashindano haya ya Afcon katika nchi yetu ya Misri. Ndugu zangu, mnaguna sisi tukishaenda na kwa kwetu shehe.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.